Wajifunze kuosha maiti, sawa sawa. Wajifunze swala. We maiti ya babako mzazi, unataka mtu mwingine aje kumuosha babako mzazi, sawa sawa. Imekaa, unaona imekaa vizuri, Kasoro za mzee wako mtu mwingine aje kuziona, imekaa sawa sawa. Ndio yale tunaambiwa, mtu anaenda kumzika mke wake, anataka shehe ndo aingie mule kwenda kumzika. We mkeo huyo nani huyo? Mke wako. Anaenda watu wengine wanaingia makaburini hawana hata mahusiano na yule alokufa. Mtu unamkuta hana hata mahusiano na alokufa, ndo anakaa katikati, anakaa kiunoni, anambeba mke wa mtu. Haifai. Haifai. Ile zuio lililowekwa wakati ule marehemu yuko hai, lile zuio linaendelea kuwepo mpaka akifa. Naeleweka au bado? Hivi sasa tuko hai, wewe unaruhusiwa kumshika mwanamke ambaye wewe unaruhusiwa kumwoa, unaruhusiwa kumshika, unaruhusiwa kumshika kiunoni. Inakuwaje akifa kwamba eti ndo mtu anaenda ambaye hana mahusiano naye ndo anaenda kufanya nini tena, yeye ndo anakaa katikati eh? Si ndo maana yake anakaa katikati kutafuta nini? Nimeeleweka bado? Hata ukitoa katikati aje kukaa huku katika nini? Katika mabega, kifuani, anakuja kutafuta nini? Si jamani, naeleweka? Yote haya yanatokea kwa sababu gani? Yanatokea hatutaki kusoma. Shida yote ya yote yanayotokea, hatutaki kusoma. Naam.
Soma na uoga.
Sasa wewe mkeo unaruhusu vipi mtu mwingine aje ndani aende kumzika? Umeeleweka au bado? Umeeleweka? Najua kutakuwa kuna maneno mengi, lakini haya mambo lazima tuyazungumze. Jamani, tujue kuwazika wenza wetu, tujue namna ya kuwaosha wenza wetu, sawa sawa. Watoto wajue namna ya kumwosha mzee wao, mke ajue namna ya kumwosha mume wake endapo mume wake atatangulia.